Katika maisha kuna makundi mengi ya watu. Kundi mojawapo ni kundi la Labani. Ni watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Hawaji kwa ajili ya kushika mkono, hawaji kwa ajili ya kukusaidia. Wanakuja kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Ndio maana ukiona mtu anakuzoea haraka haraka, wewe kwanza msome kwanza. Yaani wewe mtu amekuzoea siku ya kwanza tu unaanza kumwambia habari za jikoni kwako, chumbani kwako, sijui na nini, habari za kazi zako, biashara, kila kitu. Siku moja, you are not serious. Unatakiwa kuwa makini sana na hao watu. Neno la Mungu linasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, ila yupo rafiki mmoja ambatanaye na mtu kuliko ndugu, ambaye ukimpata muombee sana, lakini 90% ni wengi wanaotaka kunufaika kupitia wewe, wakina Labani. Na hao watu wanaokuja wanataka ukae, hawataki usogee. Labani anamwambia ni kweli umenitumikia miaka 20, lakini ikiwa nimeona fadhili machoni pako, kaa. Anataka